Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mbunge aliyepita bila kupingwa January Makamba amewaomba wananchi wa Korogwe vijijini kuhakikisha wanamchagua Rais Magufuli kutokana na rekodi ya utendaji kazi wake. Ombi hilo amelitoa katika viwanja vya soko la Mombo wakati akimnadi na kumwombea kura mgombea ubunge wa jimbo la Korogwe Timotheo Mzava.
Ndugu zangu, mgombea wetu wa urais Dr. John Pombe Magufuli, rekodi yake inajieleza, haihitaji kutumia nguvu kubwa kumwombea kura au kushawishi kwa nini achaguliwe. Yaliyofanyika katika miaka 5 yanajulikana, yanaonekana, lakini matunda yake yatajidhihirisha zaidi atakapompa nafasi nyingine, kama alivyosema mwenyewe, ya kushindilia na kuimarisha na kumalizia pale alipoanza. Na kama nilivyosema kwenye maeneo manne ambayo CCM ni bora zaidi kuliko vyama vya upinzani, kwenye eneo la wagombea ni vile vile kwamba Chama cha Mapinduzi ikimteua mtu kuwa mgombea wake, aidha kwenye mwenyekiti wa kitongoji, mtaa, kijiji, udiwani, ubunge au urais, ujue mtu huyo amechujwa vizuri, amechujwa vya kutosha. Na Chama cha Mapinduzi hakiwezi kupeleka kwa wananchi mgombea ambaye ana shaka shaka kuhusu sifa zake na uwezo wake. Kwa hiyo rais wetu Magufuli, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, ameaminiwa na Chama cha Mapinduzi, anabeba ilani na sera za Chama cha Mapinduzi, na rekodi yake ya utekelezaji wa ilani na sera za Mapinduzi katika miaka 5 zinaonekana. Na nawaomba na nawasihi kwa heshima na taadhima kubwa, itakapofika tarehe 28 tujitokeze kwa wingi. Mchukue jirani yako, dada yako, mama, mke, mume, mwende tukapige kura kwa wingi sana, na kura hizo kwa hapa Mombo tuzielekeze kwa Dr. John Pombe Magufuli, mgombea urais, tuzielekeze kwa ndugu Mzava, mgombea ubunge, na ndugu Kaoneka, mgombea udiwani.
Mgombea ubunge huyo Timotheo Mzava alikuwa na haya ya kusema.
Mazao yetu katika miaka 5 inayokuja, tunajitahidi sisi kama wawakilishi wenu kuwasemea, kuwaombea, kufuatilia ili wananchi wa Mombo muendelee kunufaika na mabonde mawili tuliyokuwa nayo kwenye kata yetu ya Mombo. Tunayo skimu ya Mombo, ni skimu yetu ya muda mrefu ambayo mgeni rasmi amesema alianzisha Mzee Shekilango, ambao ndio kina Mzee Makamba nao pia walikuwa wakichimba mitaro miaka hiyo. Lakini pia tunayo eneo la kwa Mkumbo linahitaji kuboreshwa. Nakumbuka mwaka huu mwezi wa 3 alikuja Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulimwambia kuhusu changamoto ya skimu yetu ya Mombo, tulimwambia kuhusu changamoto ya skimu yetu ya kwa Mkumbo, na tulimwambia kuhusu uhitaji wa wananchi na wakulima wa Mombo kuwa na bwawa kwa ajili ya kuhifadhi maji ili tufanye shughuli za kilimo kwa muda mrefu na kwa nyakati nyingi. Na Waziri Mkuu pale pale alimsimamisha naibu waziri wa kilimo na alitoa ahadi. Niwahakikishie, nimeifuatilia. Serikali imeshaweka mpango mzuri. Kazi kwenu watu wa Mombo kupiga kura kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili mtusaidie na mtupe nguvu ya kwenda kufuatilia, ili mtusaidie na mtupe nguvu ya kwenda kusukuma, ili tuendelee kukiboresha na kukwamua kilimo kwenye kata yetu ya Mombo. Mombo oye! Mombo oye!